Zima hili. Kama nilivyosha kusema kwamba na watu wazima tuna haki ya kuona kwamba hapa pana haitawezekana sisi tukanyamaza. Tukinyamaza tu kwa sababu ya kunyamaza, tutakuwa tunabeba, sijui tutaitwa kama wahelo. Tunalihisi tunafaa kulisema, tutalisema. Tunatoa wito kwa wananchi wetu wote kufuatilia kwa karibu maendeleo ya mchakato huu wa katiba unaofanywa huko Dodoma hivi sasa hivi. Wananchi wetu wafuatilie, na sisi kama jumuiya tutakuwa karibu sana kufuatilia suala hili, na pale ambapo tutahisi labda tunataka kutoa tamko jingine, basi tunaombeni waandishi msituchoke, tutawaiteni, tutakwambieni sisi katika hili tunahisi hivi hivi na hivi. Hatutanyamaza, lakini hatutanyamaza, lakini hatutaropokwa. Maana kuna kunyamaza ukanyamaza tu, lakini ukasema utakuwa unaropokwa. Hatutaropokwa. Tutasema mambo kwa vina, kwa viwango, ili kuona kwamba jahazi letu hili tunalifikisha ipasavyo. Pia tunawaomba ndugu zetu tuliowapeleka Dodoma kuwa makini, kutulia na kufanya kile ambacho tumewapeleka wakafanye, kuwe na ukomavu na ustahimilivu, kwa sababu katika mwanzo huu ulioanza hivi sasa hivi inaonekana kama kuna mambo hayaonekani kwamba kuna ustahimilivu, lakini hayaonekani kwamba kuna upevu wa kukua kimaarifa. Huwezi kupelekwa katika chombo kama kile ukaanza kutoa kauli za matusi, ukaanza kutaka kupigana pale, ukaanza kufanya mambo mengine. Kwa hivyo hatuhisi kwamba ni ukomavu. Kwa hivyo tunaomba wawe wakomavu, wawe wadadisi kwa misingi inayofaa. Tunaendelea kukusanya, tunafuatilia, tunaendelea kukusanya, na sasa hivi tunahitaji kuzungumza na nyinyi tena kwa yale tuliyokwisha kuyaona kwamba yana Mheshimiwa Kikwete kwa umahiri wake katika kushughulikia suala hili, lakini pia tunapenda kumpongeza Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein kwa namna alivyokuwa karibu sana na kuliendeleza suala hili. Baada ya kusema hayo machache, ndugu waandishi wa habari, tunakushukuruni kwa kutunga mkono, kwa kuja kwenu, na inshallah yale tuliyokusudia.
Labda niongeze moja. Naitwa Abdallah Faruk, kuhusiana na Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho kuhusiana na huo waraka ambao ameusaini ama kausaini au kosa hatujui. Lakini mbali na kikao hichi cha waandishi wa habari, kuna hatua nyingine yoyote kama wazee mmeichukua dhidi ya huyo mhusika ambaye anatajwa kuhusika na hilo tukio?
Tuanze na hili tuone kwamba tutafika wapi. Safari ya kwenda Miembeni lazima ushuke kwanza ngazi hapa, alafu yake ndio unaanza safari nyingine.
Asante, mimi naitwa Mwinyi Sadala, natokea gazeti la Mwananchi na The Citizen.
Nani? Mungu.
Mwinyi Sadala. Mimi maswala yangu matatu.
Utamaliza wewe yote au rafiki yangu?
Hapana, hapana. Kwanza nitakuomba samahani, umezungumzia swala la rasimu ya pili ya mabadiliko ya katiba, ingawa hukuingia ndani zaidi katika kuizungumzia ile rasimu yenyewe ya katiba. Umezungumzia tu hili lililojitokeza la spika kupeleka waraka wa mabadiliko ya katiba. Lakini mimi masuala yangu yatahusu zaidi kwenye ile rasimu ya pili. Rasimu ya pili ya mabadiliko ya katiba inapendekeza mfumo mpya kabisa, yani utaratibu mpya kabisa Kuwepo swala la mgombea binafsi badala ya watu kugombea kupitia vyama vya siasa. Kama jumuiya ya wazee wastaafu, labda mmeyapokea vipi mapendekezo hayo ya mgombea binafsi na nini mtazamo wenu? Halafu swala la pili, rasimu hiyo ya pili inapendekeza wabunge wakae kwa vipindi vitatu, na baada ya kumaliza vipindi vitatu vya uongozi ndani ya jimbo haruhusiwi tena kugombea nafasi ya urais. Nyinyi wazee wastaafu, sijui kipengele hicho mnakitazama vipi? Na kipengele kingine ambacho kimependekezwa ni kubadilisha mfumo wa muungano kutoka mfumo wa sasa wa serikali mbili, yani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa tutakuwa na mfumo wa muungano wa shirikisho, yani serikali tatu. Nyinyi wazee wastaafu, naona kama ulivyosema kwamba mara nyingi wazee wanaona mbali, mmeona mambo mengi. Nataka kujua labda msimamo wa jumuiya yenu, labda nini maoni yenu kuhusiana na eneo hili. Na swala langu la mwisho
La nne hilo,
kabisa ni hii rasimu ya pili ya katiba inasema kwamba inapendekeza kuwapa hawa wananchi katika majimbo kwamba mbunge akiwa hawajibiki vizuri wana uwezo wa kumuondoa katika nafasi yake, kama utaratibu unaotumika Kenya, na sisi sasa unapendekezwa kuwa hivyo. Nyinyi wazee mnasema, nyinyi wazee mara nyingi mnaona mbali na mmeshuhudia mengi. Ona nini mtazamo wenu kuhusiana na mapendekezo haya?
huku tukiwa tunachambua kwa undani zaidi yale yote yaliyomo katika rasimu hii ya pili. Tutakupeni nafasi, mtapata nafasi ya kuja kuzungumza. Sisi tutatoa mawazo yetu juu ya haya yote mliyoyasema, ila nataka muamini tu kwamba sisi jumuiya yetu hii sisi ni waumini wazuri wa mapinduzi ya Zanzibar, ni waumini wazuri wa muungano, ni waumini wazuri. Yatakayotokezea mengine yatatokezea, lakini sisi ni waumini wa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64, lakini pia ni waumini wa muungano wa nchi zetu mbili hizi, Tanganyika na Zanzibar. Ni waumini wazuri.
Labda jumuiya yenu imesajiliwa mwaka gani na ina wanachama wangapi, na labda ili tamko labda mmewashirikisha na wazee wenzenu kutoka kule upande wa pili wa kisiwa cha Pemba. Lakini je, ikiwa mwenyewe muhusika hatofuata ushauri wenu wa kutamka hadharani ukweli au hatofuata yale ambayo nyinyi mmependekeza, mnategemea kuchukua hatua gani?
Hili tulimshalijibu mwanangu Muniri kwamba tunaanza hatua ya kwanza kwenda. Nini kitachotokezea baada ya hapo? Sidhani kama kitakachotokezea kitakuwa kibaya. Tutafikia mahala tu tufikie katika compromise, hatutafikia pahali pabaya, tutafikia na kwa kusema kwamba labda tumewashirikisha.
Yaani nilikuwa na maana
Hii ni jumuiya ya Zanzibar, linapofanzwa jambo basi linakuwa la watu wote. Hatujabagua sisi kwamba labda hawa wa Pemba hawa wa wapi. Hii ni jumuiya ya Zanzibar na imesajiliwa, ina usajili kamili. Unajua kila jumuiya inapokuwa si rahisi kujua idadi ya watu wanachama wake wangapi, kwa sababu kila siku jumuiya inakuwa, watu wanaingia, si rahisi kuweza kuweka hivi.
yaani nilikuwa karibu. Sasa
Hii ilikuwa hujafahamu?
alikuwa sijafahamu kwamba
Maana yake kwamba sasa mtu mmepanda katika jahazi, mmemwona kakamata msumari anatoboa. Sasa nyinyi mna nguvu pale, mtamdhibiti.
Kumtosa itakuwa last resort, lakini mtamdhibiti yule mtu asilitoboe lile jahazi. Basi kama hakuna jamani,
Uko mkono mmoja kuna.
Naitwa Isaka Omar, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Mtanzania na The African.
mwandishi wa habari wa
Gazeti la Mtanzania na The African.
naam.
Mimi nilikuwa na maswali yangu kidogo tu hapa, nilikuwa naomba ufafanuzi mwenyekiti. Swali langu la mwanzo ni kwamba toka umewasilishwa waraka huu na spika, nafikiria kwamba ni muda kidogo umepita. Sasa nyinyi mnakuja kutoa tamko hili leo, hamuhisi kwamba mmechelewa, kama pengine kuna hatua zingine ambazo zingefanyika sasa hivi zishafanyika na nyinyi mshachelewa? Lakini swali langu la pili ni kwamba nyinyi kama wazee wetu wastaafu, nafikiria kwamba mna uzoefu mkubwa sana katika masuala ya utawala pamoja na muungano. Labda ni mfumo upi ambao mnahisi nyinyi kama nyinyi kwamba unaweza ukaendeleza mashirikiano yaliyokuwepo haya baina ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba nchi hii inabakia kuwa ya salama na amani, mfumo wa kiserikali inakusudiwa. Lakini swali langu la mwisho ni kwamba toka umeanza mchakato huu wa katiba mpya, pamekuwepo na mambo mengi sana ambayo yamejitokeza na mengi yamekuwa ni kinyume na matarajio ya wananchi. Labda nyinyi sasa kama jumuiya ya wazee wastaafu, matatizo na changamoto nyingi zilizojitokeza mnazitizama kwa mtizamo upi kama wazoefu wa masuala haya ya kiuongozi kwa
Nilisema mwanzo kwamba hatukuweza kuchukua hatua za haraka haraka kwa sababu tulitoa nafasi kwa wenzetu walioko huko kufanya kazi ile iliyokuwa imewakabili mwanzo au imeikabili nchi mwanzo, nayo ni kutengeneza program ya kuendesha vikao vile vya bunge. Kwa hivyo tulihisi kwamba si wakati mzuri, kama nilivyokwisha kusema humu, si wakati mzuri kuanza kutoa taarifa nyingine kuhusu mambo mengine yanayojitokeza na yatakayojitokeza. Sisi kama jumuiya, kama wazee, mwendo wetu kidogo kidogo, hatufanyi papara. Tunakusanya hizi zote hizi datas na informations na mambo mengineyo yote tutayakusanya haya kwa pamoja, baadaye tutayatoa. Baadaye tutatoa, tunaweza tukawaiteni tena kama hivi waandishi wa habari, jamani, ile katika swala alilouliza mwanangu Mwenye Sadala hapa katika sijui mgombea binafsi, sisi tunahisi iwe hivi hivi. Tutagusa mambo mengi, lakini leo si siku yake kuyazungumzia hayo yote, lakini tunayo na tutayazungumza. Tutafika mbali, tutazungumza kwa sababu kuna katiba hii, kuna katiba ya inayotengenezwa hivi sasa hivi, kuna katiba ya Zanzibar, kuna katiba nyingine ambazo hatunazo hapa. Tutazungumzia hayo mambo vipi iweje. Tunawashukuruni.
Waoneshe huo waraka tuli katika tumba
Tunawashukuru. Kwa nataka kusema tu kwamba ule waraka sisi tumeupata huu hapa tuna, na hakika Mwenye Sadala nao. Katika mtu mkorofi Mwenye Sadala anajua nao.
Mimi sina, labda usaidie.
Tunao huu waraka huo uliosemekana kwamba ametia saini ndugu yetu Kificho, tunao. Huu ni mwelekeo tu kutaka tupate ufafanuzi ili tuende sambamba na hili. Jamani, mimi sina zaidi ya kusema isipokuwa nchi hii lazima tuilinde. Tuilinde na tuipeleke pazuri. Kama hatukuilinda sisi, hapana mtu atakayetulindia. Asanteni sana, nawashukuruni sana.